Watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara wameamua kuenzi maadhimisho ya siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa kufanya usafi katika maeneo yao. Ikumbukwe kuwa ni nchi chache hapa duniani zilizoweza kudumisha muungano, lakini muungano wa Tanganyika na Zanzibar umeweza kudumu kwa muda mrefu, tofauti na baadhi ya nchi zingine, kwa sababu tu waasisi wake walikuwa na nia njema kwa wananchi wao.
Leo tumejitokeza kama tukio katika kuenzi miaka 58 ya muungano wetu kama watumishi kwa pamoja.
Leo siku ya Muungano tumeamua kufanya usafi kama kuenzi muungano wa nchi zetu mbili, yaani Tanganyika na Zanzibar.
Waasisi wa muungano huu uliodumu kwa miaka 58 ni hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Aman Karume, ambao wao walichanganya udongo kama ishara ya kuungana. Akizungumzia namna walivyoadhimisha maadhimisho hayo, mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Alhaji Batinga anasema siku hii ni muhimu sana na mahususi kabisa kitaifa, imefanyika jijini Dodoma, na kwa upande wa Kiteto wameamua kuungana kufanya usafi kama inavyoonekana.
Ni siku ambayo kila mtu alitakiwa awe amepumzika, ama tukutane pamoja katika kusherehekea siku hii ya miaka 58 ya muungano wetu, miaka 58 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Lakini tukaona hapana, hatuwezi kupumzika ama kukaa kila mtu kutawanyika tu. Tumejipanga kufanya usafi kama sehemu ya shamra shamra za sherehe yetu hii ya muungano. Na tulifika hapa saa 1 kamili ili tuwahi kufanya kazi. Tukimaliza hapa tuende tena turudi majumbani mwetu kwa ajili ya kuendeleza shamra shamra kupitia runinga zetu, kwa sababu tunafahamu sherehe kitaifa zitafanyika sio Kiteto, hapana, zitafanyika huko Dodoma, lakini sisi tumekuja hapa kama sehemu ya shamra shamra mapema ili tuwahi kufanya kazi hii ya usafi, na sio hapa tu kwenye maeneo ya taasisi za serikali, lakini pia na taasisi nyingine zote za umma na kwa wananchi wote. Ukienda sasa hivi kwenye mabenki watu wako wanafanya kazi, usafi unaendelea, na taasisi nyingine zote zinafanya usafi, na wananchi huko wamehimizwa leo, wako wanaendelea na usafi, na baada ya muda tu tutakuwa tumefunga zoezi hili. Sasa tunakwenda kupumzika na kuendelea kufuatilia matukio mengine ya sherehe hizi katika runinga kupitia TV kwa sherehe za kitaifa. Sisi kwetu sisi kama wilaya, kwa sababu hatukuwa na sherehe zozote, hizi ndizo sherehe zetu na ndivyo tulivyoamua kusherekea siku hii ya miaka 58 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Leo tumejitokeza kama tukio katika kuenzi miaka 58 ya muungano wetu kama watumishi kwa pamoja. Huo unafanyika kwa moja moja, lakini leo tukasema kama watumishi, kama wananchi ambao wako wanafanya huko vijijini na mitaa mbalimbali, na sisi kama watumishi basi tujitokeze kwa umoja wetu kama unavyoona hivi, tufanye mazingira yetu haya ambayo baadhi ya maeneo kulikuwa na nyasi, lakini ni zoezi la kawaida tu ambayo ni
Hali ya usafi katika mji wetu wa Kibaya ni chafu sana. Wananchi nadhani hawapati elimu ya usafi. Mazingira yetu ni machafu sana, mitaro, harufu mbaya ukipita sokoni. Kwa kweli hali kwa ujumla ni mbaya.
Leo tuliamua kuja kufanya usafi katika mazingira yetu ya ofisini hapa halmashauri kwa ajili ya kuenzi muungano wetu. Tukaona kwamba pamoja na kwamba huwa tunafanya usafi kila baada ya mwezi mmoja, lakini tukaamua kwa safari hii tuungane na watumishi wengine ili tuje kwa pamoja, tuje tuenzi muungano wetu kwa kufanya usafi katika mazingira yetu.
Tumeamua kufanya usafi kama NMB Kibaya kwa ajili ya kusherehekea siku ya Muungano. Siku zote tunafanyaga usafi, lakini leo tumechukua kama siku ya kuenzi muungano wetu wa nchi zetu mbili, Tanganyika na Zanzibar.
Afisa afya wa wilaya ya Kiteto Keverato Sebanganya hapa anapata fursa ya kueleza hali ya usafi ilivyo katika mji wa Kibaya, ingawa kulikuwa na changamoto za hapa na pale za namna ya kuhifadhi taka baada ya kukusanywa.
Leo tulikuwa tunaadhimisha siku ya Muungano ambapo tuliazimisha kama halmashauri Kufanya usafi katika maeneo yetu ya makazi na maofisini, na ambapo kama leo unapoona hapa katika maeneo yetu ya ofisini tumefanya usafi kwa kushirikiana ofisi ya DC na ofisi ya mkurugenzi.
Kwa nini leo?
Ni kwa sababu tumetenga kama siku maalum, yani kwenye events ya leo kani siku kwamba tuadhimishe siku ya muungano kwa kufanya usafi, na usafi ni sehemu ya maisha ya binadamu. Eneo la dampo lazima liwe fenced kulingana, kwanza liwe limepimwa kihalali na liwe na hati. La pili lazima liwe fenced. La tatu lazima liwe na ofisi maalum ya mlinzi ambaye anayeruhusu gari kuweza kuingia na gari kutoka. Na kwa nini iwe fenced na kwa nini iwe na mlinzi? Ni kutengeneza hali ya usafi ndani ya mji wetu, mtu asiende kutupa taka ovyo. Na kuna madhara makubwa katika kutupaji wa taka ovyo, ikiwepo kipindupindu, magonjwa manake ya milipuko ambayo yanaweza kusababisha hasara kwa serikali.
Hivi ndivyo watumishi wa serikali ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara pamoja na wadau wengine walivyoweza kuadhimisha miaka 58 ya muungano wa Tanganyika, ambapo pamoja na mambo mengine wananchi wameshauriwa kuendeleza usafi katika maeneo yao. Pamoja na kwamba kuna changamoto zilizodaiwa kujitokeza kwa mji wa Kibaya kutokuwa na dampo, imeelezwa sasa eneo limepatikana ili usafi huo uendelee kufanyika. Ni hayo tu hapo studio niliyokuandalia kidau cha fanani kutoka Kiteto. Jina langu ni Mohamed Amadi.